Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika mahojiano ya hapa na pale kuhusiana na masuala mbalimbali katika upande wa michezo. Kama tunaweza kufahamu kwamba ligi kadhaa sasa hivi zikiwa zimefungwa, ukizungumzia hapa Tanzania, lakini pia na nchi nyingine mbalimbali. Hii ni kutokana na kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya korona. Kwa hiyo dunia hivi sasa inahakikisha inapambana na ugonjwa huo ili kutokomeza, na sisi Bongo5 katika kuhakikisha tunafuata maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu, basi ni lazima tunajihadhari na ugonjwa huo, na ndio maana kama ulivyoweza kuona hapo mwanzoni awali, mgeni wangu huyu, kabla sijakutambulisha jina lake, aliweza kutumia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia katika kuhakikisha anaua bakteria ambao wanasambaza virusi hivyo, na tumeweza kusalimiana kwa salamu za miguu kama ambavyo viongozi wetu wanafanya na wanatuhimiza tuendelee kufanya. Jina langu ni Hamza Fumo na mgeni wangu hii leo ni Yanga Kigeregere.
Kigeregere Yanga, mzee wa pwete lea pwete, wacha ituwe na
Na maana tumezoea kukutana kwenye viwanja vya michezo huko, lakini hii leo tumeona bora tumwalike ofisini kwetu hapo kwa sababu ya kukwepa mikusanyiko ya watu. Kwa tukaona basi ngoja tuzungumze naye mawili matatu, hasa kuhusiana na klabu yake ya Young Africa, kile kinachoendelea, yeye kama shabiki anazungumziaje hilo na mengineyo mengi. Karibu sana kaka.
Naam, kama ulivyotambulishwa kwa majina, jina la ukoo ni Nyambese Mwita Wambura na jina la maarufu ndio Kigeregere Yanga. Yule mzee wa pwete la pwete, hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, pote la pwete, wache tuwe. Ambao ni msemo ambao sasa hivi kidogo inanipa wakati mgumu wakati mwingine. Watu nakula kuambia wewe yawezekana unajua matokeo, kwa nini ulisema huu msemo? Wache tu, na kweli unaona matokeo yanayotokea. Kwa hiyo ni sasa hivi nakutana na vigingi, ila kwa wale wengine ambao, ila asilimia kubwa ni watu ambao wananitia moyo, wanasema hivi tunashukuru kuwa na mtu kama wewe, tunaona ni bahati. Hata kuna wengine najua wanatamani wangekuwa na mtu kama wewe, lakini ndio hivyo, haiwezekani. Mwenyezi Mungu aliamua vitu vizuri kama hivi vinakuwa Young Africans.
Hebu kwanza amsha popo kwanza, ukisema Yanga vigeregere, kigeregere Yanga, watu hawakuelewi vizuri. Hebu amsha popo kidogo.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, potelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Naam. Ni vigeregere Yanga huyo. Ulipata wapi wazo la kuja na staili hiyo? Maana kila mtu anakuja na staili yake, mwingine anabeba mabunduki, mwingine anavaa matumbo, mwingine anajipaka masizi usoni. Wewe umekuja na staili ya vigeregere, labda hii staili uliitolea wapi? Labda wazo lilikuwaje?
Yaani hii mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwenye mashindano ya SportPesa Kenya 2016 hiyo 17. Tumeenda kule, sasa timu yetu ilikuwa imetoka Ushelisheli. Wametoka kule wamefungwa, kama nakumbuka kilienda kikosi ambacho wengi walikuwa wanalalamika, kina Ninja na nani, basi wengi wakawa wanalalamika. Sasa tukaenda tukafungwa, tukarudi. Tulivyorudi hapa nitakuwa tuende kwenye SportPesa. Sasa watu wanalalamika, sasa kama ndio hivi timu yenyewe inafungwa, tunafanya hata tukienda huko tutaenda kufungwa tena. Ambia jamani, sasa huko kule na mimi nimepata hiyo chance ya kwenda kule. Na hiyo chance ilikujaje? Ni kwenye mishemishe zangu huko kipindi naishi hapo Kawe. Mimi mishe zangu ilikuwa ni kwenye mitumba. Unaona, nilikuwa nikisimama kwa mitumba napiga kazi.
Naweka ni nabuni buni vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kuvutia wateja. Basi kutokana na wale mabosi nilikuwa nikiwafanyia kazi, nikanajikuta yani kila mtu anatamani nifanyie kazi. Sasa huku na kule nikienda kwenye vibanda umiza hivi kuangalia mpira, bala mimi ni shabiki wa Yanga na nashabikia Arsenal na nashabikia Barcelona, ndio timu zangu. Jerumani niko Dortmund. Basi hasa kule tukiwa kwenye vibanda umiza napiga maneno hivi na pale hapa na pale, wale marafiki wale mashabiki wenzangu ambao timu ambao tunaangalia kwa siku hiyo, basi ninavyoamsha wenyewe wanakuwa wana enjoy, hata kama tukifungwa naambia kwani kufungwa ndio nini? Kufungwa hakukubadilishi wewe kwamba ati ukifungwa ndio utabadilika, utakuwa sio timu ile. Wewe ni ulishachagua hiyo timu, ni hiyo ni ya kwako. Basi kwa jamaa ndo akanipigia simu, bwana uko wapi? Kwa sababu walikuwa wananiita Nyambe Nyambe, Mkali Nyambe, Mkali Nyambe, uko wapi? Nikamwelekeza, akaniambia njoo, kuna nafasi zimetokea kwenda Kenya, twende makao makuu. Tukapewa utaratibu, tukafika pale. Sasa kufika ndio mara ya kwanza sasa mimi nafika pale makao makuu ya Yanga. Nilipofika pale, sasa watu wanakuta ni mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Sasa mimi nikasema vipi? Basi nikakipiga kwanza kigelegele pale pale. Nikakiwasha. Kipiga pale afu ndio nikaanza kuzungumza. Hivi wewe kama mwana Yanga, Yanga kwanza kwa nini ukae kinyonge? Wewe Yanga ndio timu ambayo huyo anayekukosesha raha yeye anashangilia tu, hajui hiyo ni timu ya wapi, lakini wewe timu yako tayari inajieleza kabisa kwamba Yanga Afrika, Afrika sehemu gani? Tanzania. Uone, yani hiki kitu ndio kinachokufanya ujue kwamba wewe umechagua timu halali ya nchini kwako, umeukataa ule utumwa, kwa sababu utumwa sio kubebeshwa tu mizigo kutoa sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, bali unaweza kuwa pia mtumwa wa ushabiki, shangilia tu uelewe. Na ni kitu ambacho hata nawauliza watani wetu, naambia nyinyi vipi? Na maana nyinyi hamjaulizaga, hamtuoni sisi eh? Ukienda na maana ukiona Tanzania hii, kwa nini polisi Tanzania, nini Ruvu Shooting Tanzania, JKT Tanzania, Yanga Afrika wapi Tanzania? Na maana katika hizi timu kubwa iliyojitambua ni hii. Kwa hiyo hicho tu nilikuwa naambia ndugu zangu, inabidi wewe mwana Yanga ujiamini kwamba mimi nimechagua chaguo halali. Kwa hiyo kinachotufanya tusipate raha, tuangalie ni nini kinachofanya sisi tusipate raha. Hakuna nafsi inayopendelea mabaya. Basi ndio nikaa nakipiga kigeregere pale, nikapewa utaratibu kwenda Kenya. Na
Hiyo ndio ilikuwa safari yako sasa kutambulika rasmi kama Kigeregere Yanga.
Yanga.
Okay, unaweza kutumia muda gani kupiga kigeregere? Yani nusu saa, dakika 20 au kwa muda gani? Yani ukiwa unapiga kigeregere unachukua muda gani yani?
Kwamba
Mpaka yani kwamba unapiga kigeregere mpaka unasimama ile mpaka mwisho kabisa unachukua muda gani?
siwezi. Ile nikikipiga mwanzo
Mpaka unakaa.
yaani mimi kwa sababu wengi wanaonisikiliza ndio wanasema mbona unakuwa kinakuwa ni kirefu kiasi kwamba watu wanaoiga wanashindwa. Labda hapa tujaribu afu nione natumia muda gani. Naona bwana. Hebu tujaribu tu.
Okay, sasa hivi ni saa 9 na dakika 13. Nataka nione kigeregere ukikipiga unaweza ukatumia muda gani mpaka kinaisha.
Ni kigeregere tu kile. I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, potelea pote, wacha itue. I love you Yanga. Mwah. Hapo ndio unakuwa.
Okay, kawaida dakika 1 na sekunde 60 na dakika 2 inakuwa na sekunde 120. Kwa hiyo umetumia dakika 2 sasa na sekunde 120 mpaka umemaliza kigeregere.
Naam, sasa na hiyo ni kwa sababu hapo, yani kadri mimi ninapokuwa napiga ndio tuseme mishipa inakuwa inafunguka zaidi.
Tuje kwanza, hongera by the way, umeweza kufanikiwa kupata mtoto wa kike. Hebu tulizungumzie hili.
Tena kweli basi ngoja tunyoshe tu kwenye nani point. Kweli yani sijui niseme nina furaha kiasi gani, na ndio naweza nikawa mmoja ya watu ambao wanaweza wakaigwa labda na vijana wenzangu, kwa sababu mimi tangu nioe 2000, ilikuwa 2015, 15 mwanzoni, hasa tangu hiyo 2015 nimekaa na maana mpaka hiyo 20 ni 2000, ni miaka 5 tumekaa. Na nilichelewa kuoa, sio kwamba nilichelewa kwa makusudi, ila ni malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea kwamba sawa, mimi nitazaa, je, huyu mtoto nitakapomzaa itakuwaje? Walau nitakapomzaa mwanangu niweze kumlisha, niweze kumtimizia mahitaji muhimu. Kwa hiyo nikawa nimekaa watu, unajua tena na hivi tena ilivyokuja hii staili ya kigelegele, ilivyoletea mtihani. Mtu cha kwanza anakuuliza, kigelegele na umeoa? Ndio. Una watoto wangapi? Basi ambia sasa tayari, unaona. So na mashabiki sisi mnavyojua tena, hususan sisi wenye tuseme wazee wa kuamsha, kwenye kuamsha kuna kukera ujue, alafu kuna kuburudisha. Yule ninayemburudisha ni yule wa upande wangu, yule wa upande mwingine anakeleka. Kwa hiyo ili akuvunje nguvu, anakutafutia neno la kukwaza ili wewe ukate tamaa. Unaona? Kwa hiyo yani nikajikuta natukanwa, huyo hawezi kaa. Unaona mtu mmoja hana hata mtoto, hana nini. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa siku ya jana tarehe 24, Jumanne saa 4 na dakika 20 nikapata mtoto wa kike. Mke wangu kajifungua salama zahanati ya Mlandizi pale, Mlandizi kwetu pale, kaenda kajifungua ni salama kabisa. Kwa hiyo ni kitendo ambacho nasema namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Yaani sana. Hii sasa ndio inaniongezea confidence kwenye hiki kigelegele. Waliokuwa wanasema sijui ni wananikatisha tamaa, huyo atakuwa anazalisha sijui. Haya, waje waone chata. Na
Mtoto wako sasa umeshampa jina pengine? Na labda mama watoto kashatoka hospitali ama bado?
Mama watoto kashatoka, katoka leo kwa sababu mimi baada ya kwenda, si unajua tena naume takuwa ushughulike shughulike. Kwa hiyo nimeenda asubuhi kawajulia hali na nikaandaa mazingira pale kwamba kama wataruhusiwa waende nyumbani. Kweli amenipigia simu hapo, ilikuwa ni mida ya saa 7 hivi, akanipigia simu kaambia wamesharuhusiwa. Kwa hiyo sasa hivi wako nyumbani. Namshukuru Mungu. Na mwanangu mimi jina nililompatia anaitwa Tunu.
Kwa nini Tunu?
Tunu, ujue Tunu kwanza naweza nikasema ni zawadi, ni gifti. Na ila sasa Tunu ni, unajua zawadi huwa zinatofautiana, ila kuna ule ukubwa wa zawadi. Tunu ni kutunukiwa, na maana Mwenyezi Mungu kanitunuku mimi. Ndio maana nimeamua kumuita Tunu. Maana kwa hiyo wanayanga wenzangu wale walikuwa wanakuwa na mashaka mashaka, tayari sasa hivi nina mtoto wa kwangu mwenyewe, damu yangu mwenyewe, anaitwa Tunu Anwari Nyambese Mwita.
Kigelegele.
Kigelegele. Kwa hiyo mtoto anaitwa Tunu. Kwa hiyo ukiniita Baba Tunu, safi.
Na tayari fans wenzangu wa Yanga wameshaanza. Wakati mwingine mtu akupigia Baba Tunu, nani? Baba Tunu. Basi. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mtoto wa kike, kwa sababu unajua bwana, dunia hii yani ukishampe, yani Mungu wa kwanza ni aliyetuumba, aliyetupatia pumzi sisi tunapumua, ila anayefuata kwa hapa duniani ni mama, ni mama. Kwa hiyo ninashukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana mimi huwa nawaheshimu sana wanawake. Ninawaheshimu sana wanawake, ninawapenda, na hata nao kuwa katika mazingira yangu ya ushabiki wanajua ninachokisema kweli ninamaanisha. Wanawake ninawaheshimu na ninawapenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa kile nilichokuwa ninakiheshimu, na nitafanya vijana wenzangu wajue nini maana ya mama. Kwa sababu ukiangalia bila mama asingekuwepo Kigeregere, bila mama asingekuwepo Magufuli, bila mama asingekuwepo Majaliwa. Mama kwa mama, yani mama ndiye kila kitu katika dunia hii. Kwa hiyo na mimi nimeleta mama mtarajiwa.
Asante. Tunashauriwa kukaa mita 1 hivi wakati ndio maana najitahidi kukaa mita 1, ikiwezekana hata mita 2, ya hasa ni sehemu ya mapambano dhidi ya virusi vya corona. Okay, tuna ligi kwa sasa imesimamishwa, lakini sio Tanzania na nchi nyingine. Wewe mtu ambaye umezoea burudani, serikali ilikuwa na maamuzi sahihi kwa sababu tupo kwenye vita dhidi ya corona. Kukaa nyumbani, yani ukiamka uko nyumbani jioni, asubuhi, unajisikiaje? Kwa sababu sasa uko nyumbani karibu na familia. Wakati ule mara kwa mara unaingia kwenye costa, tunasafiri mikoani kushabikia timu hizi, umeona. Kwa sasa yani upo nyumbani muda mwingi, furaha yako na kuwa na familia nyumbani ipoje kwa muda mrefu?
Kwa sasa nyumbani wanafurahi kuniona muda mwingi nipo nao, lakini kuna muda tena ina kuwa kama nawakwaza. Yaani mimi niko nao pamoja, lakini sasa kwa sababu mimi leo hii Kigeregere anafahamika tuseme nchi nzima au Afrika Mashariki na Kati, na sijajua ukienda kwenye mitandao tuseme dunia nzima. Wewe kama Kigeregere unatoa mchango gani kwenye hii vita tulionayo sasa hivi? Kwa hiyo mimi ninapokaa pale ndio kuhakikisha tu labda niwe na bando nifanyeje ili nizungumze na watu, tunafanyaje jamani kuhusu hili janga. Watu wapunguze mizaha, jambo la serious tuwe serious wote. Tushaambiwa haya, ndio mtu mara kabeba, unamkuta barabarani kachukua kitambaa kafunga huku, mara kuna mtu mmoja sitaki kumtaja jina, pale hospitali nilienda, sawa, yani kavaa ile maski, lakini ile maski yani ilivyo, yani imechoka, unajua kuchoka, yani imechoka. Alafu sasa anachokifanya ameweka, anatafuna bigiji mara atoe. Sasa nikasema huyu anahamasisha, anajikinga au anafanya kioja? Je, na kama anafanya kioja, kwa nini ufanye kioja kwenye jambo kama hili? Yani nitakiwa na sisi tujifunze, yani inapotokea jambo lililo serious, basi na sisi tuwe serious wa Tanzania. Na sio wa Tanzania, tuseme tu watu wote tujaribu kuwa serious kwa jambo hili.
Okay. Kwa sasa habari kubwa mjini ni mabosi zenu GSM.
Dhidi ya Yanga ni mabosi zenu, na tunaamini Yanga hii ya leo ipo hapa ilipofika ni kwa sababu pia ya mchango mkubwa kutoka GSM, na tayari kwamba kuna kutokuelewana ndani ya klabu ya Yanga na GSM, na hilo lipo wazi, hata kama viongozi wanaweza kuwa wanakataa, lakini lipo wazi kwa sababu tayari GSM walishaiandikia barua Yanga ikizungumzia mambo kadhaa ambayo imeonekana kama ni vikwazo kwa upande wao Yanga, lakini pia GSM ikaweka wazi, ikaweka bayana kwamba baadhi ya vitu ambavyo wao wanavifanya lakini ni kwa msaada na mapenzi yao kwa Yanga, lakini ni nje ya mkataba, na mambo miongoni mwa mambo hayo ambayo wao GSM wanatoa mchango wao kwa Yanga nje ya mkataba ni pamoja na kuwaleta wachezaji ambao ni wakina Morrison, wakina Niyonzima, sawa, wakina nani huyu nani Ipe, wachezaji kama wameletwa, lakini pia ni mambo ambayo yako nje ya mkataba kama wao wenyewe wanavyodai GSM, lakini ni katika kuhakikisha wanatoa mchango na kweli timu inakuwa imara, lakini pia ni kuwaleta makocha, kuwasafirisha, sawa, na kulipa kambi za timu ya Yanga kila inapoenda, usafiri wa ndege kwa viongozi, ni michango ambayo GSM wanatoa kwa Yanga. Lakini kumeonekana kutokuwa na maelewano mazuri kiasi kwamba wakaamua sasa kuandika barua na kusema kwamba watatoa ushirikiano wao katika mambo yale yote ambayo yanahusiana na mkataba, lakini yale ambayo yalikuwa nje ya mkataba kama hayo niliyosema na mengineyo mengi, ikiwemo kutoa bonus kwa wachezaji timu inaposhinda, wanaweza wakaacha. Wewe unazungumziaje sekeseke hili ndani ya klabu ya Yanga?
Kwanza niliweke bayana kwamba mimi hapa nitazungumza kama shabiki, sizungumzi kama msemaji wa timu. Wasemaji wapo ambao wanastahili kuyazungumzia mambo haya, lakini mimi kama shabiki pia sidhani kama nazuiwa kutoa hisia zangu juu ya jambo linalotokea katika timu au kitu ninachokisapoti. Hili swala ni sasa hivi kwa kweli imetuvuruga sisi kama mashabiki, inatuvuruga hususani sisi ambao ndio tuna wazee wa tunajitahidi kuwa tunatafuta namna gani tuweze kuwakandamiza wenzetu wasitusumbue, lakini vinakuwa vinatokea, yanakuja tena yanatokea mambo ambayo sisi wenyewe tena tunashindwa kuyajibu. Mimi ninachouliza, kwani sisi Yanga tunakwama wapi? Na sisi mashabiki, sisi tunachotaka mashabiki ni nini? Mashabiki sisi tunachotaka ni raha. Hatukatai mpinzani kutuacha, lakini sisi tunavyo kwa hadhi iliyo hii timu yetu ya Yanga Africans Tanzania na hao wenzetu, ilikuwa nitakuwa yani hata kwenye ligi yani mambo yetu yanakuwa yanaachana pointi moja moja, tofauti ya pointi moja, kwamba huyu akiteleza huyu kapanda. Hivi ule ndio hata utani mzuri. Sasa wewe mtani wako mpaka anakuacha. Sasa leo hii tutazungumza nini sisi mashabiki ambao ndio kindakindaki wenyewe? Hatuelewi, hatusikilize la mtu, sisi ni mbele kwa mbele. Sawa, mbele kwa mbele, lakini sasa kwa nini sisi tunajitahidi kufanya mambo ambayo yanatufanya timu yetu ionekane kuwa ngangali, halafu kwa nini inakuwa hivi? Je, ni nafsi gani inayopenda mabaya? Kwa nini inakuwa hivi? Na mimi kweli hata ukifuatilia katika mazungumzo yangu yote ya siku zote, sijawahi kuzungumza neno ambalo naweza kuiharibu timu yangu au kuikandamiza timu yangu. Napenda kuijenga. Lakini sasa kwa nini sasa wale ambao tunawategemea tunapokuwa tunafanya hivi sisi mashabiki waendane na hisia zetu? Unaponiona hivi sasa hivi mimi, wanafikiri mimi mashabiki wa Simba sasa hivi mimi labda nitatafuta neno gani la kuambia? Ingawa mimi kila siku nawaambiaga msinisumbue kuhusu ligi, mimi nishamaliza ligi, na ni kweli mimi nishamaliza ligi. Kama ni kombe nishachukua mimi. Kombe langu nililochukua ni la kumfunga Simba. Na kabla ya mchezo nilisema tunaenda kumaliza ligi, na tukamaliza kweli. Tunachukua kombe letu, na kama ulifuatilia ile dabi, mimi nilikuwa na bodyguard.
Kwa sababu nilikuwa na uhakika wa ushindi. Simba unawajua tabia zao, hawalizikagi. Na right nakwambia kama wale ingekuwa ndo tunafukuzana hivi point, yani tumeachana sijui pointi moja pointi mbili, alafu ndo tukawapiga siku ile, mimi nakwambia ingetokea fujo hatari pale. Lakini nikajihami pale, nikasema bwana, mimi hapa nitagharamia, niwe na bodyguard wangu, yupo bodyguard Joe Babai. Nikamwambia bwana, tunaenda kwenye dabi, naomba niimarishie ulinzi wangu. Kwa mimi nikawa nafanya mambo yangu safi, na kweli tukashinda ile mechi, tukatoka safi kabisa, na tukaimba anamelemeta, anamelemeta. Kwa nini niliwaimbia ule wimbo? Tayari nilikuwa nishajiimarisha. Kwa hiyo ninachokisema kuhusu viongozi wetu, wanatufikiria nini sisi mashabiki ambao tunakuwa tunajitoa mwanga nchi hii sasa hivi, Afrika Mashariki na Kati, duniani, nani asiyejua msemo wa wacha ituue? I love you Yanga. Unafikiri leo hii sasa ndio inakuwa hivyo? Mimi najimwambafai vipi sasa eh? Inauma.
Kama GSM wakiachia ngazi
GSM aondoke. Mimi nachoomba, kwa nini GSM apewe tu timu? Timu apewe. Alafu kuna jambo mimi linaniuma. Ni kwa nini mtu tunapokuwa kwenye, yani upo kwenye matatizo, yule mtu anayekuja kukushika unamuona wa muhimu sana, yani unatamani umpe kila kitu. Sasa unapomwamini tena anapokuja sasa serious kwamba ndo basi tuingie makubaliano, unaanza tena kukata. Unakataa nini sasa? Mbona wakati ulikuwa na shida ulishindwa kumaliza matatizo yako mwenyewe? Inauma, tunaumia sisi mashabiki.
Kwa mwenendo huo unadhani sasa Yanga inaweza kuleta ushindani na Simba kwa mwenendo huo?
Kwa mwenendo huu kama kweli itatimia, tutadanganyana. Sijawahi kukata tamaa, na hata kama ninavyosema kwamba hatuwezi kuendelea, simaanishi kwamba naweza nikaiacha Yanga, hilo sahau. Kama niliweza kuivumilia Arsenal na nimeivumilia mpaka leo. Yani wanasemaga kuna ile mwali ana nini fundu yule anayemsimamia mwali anaitwa nani? Kungwi. Sasa lile li Arsenal ndo likungwi. Yani lishanifanya niwe komao, yani mkomao, kwa sababu raha nazozipata Yanga huwezi ukazifananisha na Arsenal. Hiyo UEFA mpaka leo naisikiaga tu, kabeba nani, kabeba fulani, kabeba nani, kabeba fulani. Hiyo ligi kuu mara moja. Kwa hiyo nakuwa naangalia tu pale kuna kakipengele gani ambako kalinifanya kananifanya nijitutumue, napenda kusema kujitutumua kwamba Arsenal ilishabeba ubingwa mwanzo wa ligi mpaka inamaliza bila kupoteza mchezo, ni kushinda na kudraw mpaka ikabeba ubingwa bila kufungwa. Yani wanasemaga kufungwa, wanashindwa watu kulifafanua hili. Kufungwa ni unaweza ukashinda labda kwa 3-2 umefungwa, lakini bila kupoteza mchezo. Kupoteza mchezo ndio inakuja ile ambayo maana watu wengi wanakuwa wanaisemea kufungwa. Kufungwa haimaanishi kupoteza mchezo. Unaweza kuwa umefungwa na umeshinda pia. Basi kama lile kawa ngunguli mpaka leo hii. Leo ni zile raha nazozipata Yanga. Yanga imebeba ubingwa mara 3 mfululizo, imeingia kwenye rekodi za vilabu bora duniani. Huwezi ukataja Barcelona ukaisahau Yanga. Huwezi ukataja Manchester United Uingereza ukaiacha Yanga. Huwezi ukataja Bayern Munich Ujerumani ukaiacha Yanga. Sasa unataka Yanga yani nifanye, yani Yanga eti ni, yani nikaeje eti kinyonge. Najua kila jambo au kila kama ni timu kuna kipindi cha raha, kuna kipindi cha misukosuko.
Unadhani kinachoendelea sasa kwa hiki kinachozungumzwa, kuna watu ndani ya Yanga labda pengine viongozi au wanachama wanaihujumu timu?
Kwa kweli ukiangalia kwa haraka haraka Tunaweza tukasema ndivyo. Kwa sababu gani? Ni nani huyu anayemzuia GSM kuchukua timu? Ni nani anayemzuia? Kama sisi kweli lengo letu wana Yanga ni kutaka raha, ni kutaka tupambane na huyu, au kuna mwingine ambaye wanataka wampe timu, basi watufafanulie kuliko hivi sisi tunabaki matabaka tabaka tu, wengine wanajikata wapo huku, wengine wapo huku, wengine hatutaki hayo, watufafanulie. Kama unamkataa GSM, mimi sio msemaji wa GSM wala, ila ni mtu tu, ni kampuni ambayo imenifanya nikapata faraja, nikapata furaha katika msimu huu ambao nilikuwa nimeshapotea kabisa. Kwa kuchangia changia ile potelea pote.
Bakuli.
Yaani sidhani kama kweli hata kwenye mchezo wa dabi kama tungetoboa. Ogopa sana mtu, yani aujue udhaifu wako. Angalia Jerry Muro alichokifanya kwenye wakati tunaelekea kwenye dabi ile. Anamjua vizuri Manara bwana. Ingawa ni watu ninaowakubali sana.
Unamkubali Manara?
Kwa kipi labda?
Umesema ni miongoni mwa watu unaowakubali sana. Umemtaja Muro ukamtaja na Manara. Ndio maana nikaona nikuulize.
Nacho maanisha ni kipi? Nasema hivi, ninawakubali sana
Wapi unawakubali? Ni wakina nani hao?
wasemaji wa virabu ambao wanachangia hata ligi yetu kukua.
Ina maana miongoni mwao ni
Jerry Muro, sidhani kama kuna mtu anamfikia.
Lakini kwa sasa sio msemaji wa klabu. Tunaweza tukamweka pembeni, tumweke pembeni.
Sawa. Lakini kwa miongoni mwa watu waliochangia
Okay.
na Jerry Muro, mimi bado hata kama atakuja sijui mkoa mkoa awe nani, lakini yule bado kwangu mimi ni namba moja. Alafu ninakuja kwa Antonio Nugaz. Kwa nini nasema Antonio Nugaz? Najua wengi wanajiuliza ni kwa nini Nugaz na Manara, nani aliyemkuta mwenzie kwenye uhamasishaji?
Malizia kwanza kwa upande wa Nugaz. Yes, maana hapo umesikia mbili.
Ndio maana namaanisha hivyo.
Nataka kuona je, utaweka mpaka ngapi?
Kwa hiyo ndio naendelea.
3, 5.
Kwa hiyo huyu Manara ni namba 3.
Namba 2. Haji Manara namba 3. Kwa unaowakubali. Kwa unaowakubali.
Ninaokubali yani kwenye
Kuinua mpira.
unajua bwana, katika ligi hii ya ligi yetu au ligi yoyote ile, hizi pa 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 zinachangamsha. Unafikiri hata kwenye mechi mle basi tutulie tu. Kesho Yanga anacheza na Mbao, mpo nyumbani ratiba, afu mnaamka tu mnaenda kwenye mpira basi mnarudi. Bado lazima kuwa na zile ndio zinazochangia kukuza ligi ya taifa husika au nchi husika. Alafu kuna jambo ambalo ninachotaka nalo waomba TFF, mimi kama Anuari Mwita Wambura au Kigeregere Yanga au Baba Tunu, ninachokiomba watengeneze mfumo wawakutanishe Antonio Nugaz, huyo msemaji wa hao Power Bank FC Manara, alafu Tobias Kifaru, sijui nani huyu mzee huyu wa Ruvu Shooting Masau Bwire, na wengine wote wasemaji wa vilabu vyote wanakutanishwa, wanakuwa wanakutanishwa pamoja pap kwa ajili ya nini? Ya timu ya taifa. Kwa sababu mimi sijawahi kukiona hiki kitu. Nugaz ana watu wengi sana. Huyo Manara ana watu. Nani huyo Tobias Kifaru, kuna watu wanaomfuatilia. Masau Bwire kuna watu wanaomfuatilia.
Sasa siku hiyo ndo wamekutanishwa wote. Hapa tunazungumzia nini? Timu ya taifa. Tunazungumzia timu ya taifa. Lengo langu sitaki kwenye timu ya taifa ile tumefika anafunga goli Msuva. Msuva! Kafunga goli wote tunanyanyuka Tanzania Tanzania. Niliumia sana siku ile tunacheza pale Taifa, kafunga goli nani? Sure Boy. Mimi nashangilia Tanzania Tanzania. Kuna mijitu, sijui niseme mijitu, sijui watu wamekazana kabisa tu, wamejitenga wao. Sure Boy, Sure Boy, Sure Boy, Sure Boy. Sure Boy nini? Kwenye timu ya taifa.
Ni wa timu gani hao sasa wanasema hivyo?
Nadhani ni mashabiki wa wale.
Ni mashabiki wa Taifa Stars. Kama kujitenga sio tatizo.
No. Mtu anashangilia kabisa Sure Boy, Sure Boy, Simba, Simba. Sasa Simba imefanyaje?
Kuna mtu viwili. Walikuwa wanashangilia Sure Boy, wanashangilia Simba.
Sasa ndio
Maana kumtaja mtu jina kwa kushangilia sio tatizo.
na hata mimi sio tatizo, lakini mimi nacho baada ya pale sasa tumeshatoka. Umeiona Simba? Umeiona Yanga? Umeiona Mbao? Bila Mbao unafikiri bado huo mimi nasema ni bado ni ushamba. Ingawa wote, yani tuseme wote ni washamba, ila ushamba unatofautiana. Tuache huo ushamba wa namna hiyo. Tunapokuja kwenye timu ya taifa, wote taifa ni moja, wote ni Watanzania. Akifunga Samatta mimi nitampongeza, kafunga Msuva nitampongeza, kafunga na nitampongeza. Sio eti afu nikitoka pale sio naanza umeona, umeiona Yanga, umeiona sijui Mtibwa. Mtibwa nini? Hapa tukishatoka pale Tanzania, watu wote kweli pale mna share, mna fly, mna enjoy. Safi kabisa, hakuna kuweka matabaka. Na hapo ndipo timu yetu ya taifa nayo itafanya vizuri.
Kwa sasa kikubwa kingine ambacho kinazungumzwa ndani ya Yanga, kwa sababu wewe ni shabiki wa Yanga na uhakika unaweza ukawa ni mwanachama pia, ukiacha mbali ushabiki,
Tena kuna kadi yangu hapa, naomba.
wewe pia ni mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo kuna hili swala la Morrison chupu chupu kutua Simba pale, na inadaiwa hivi, hizi ni sababu mbalimbali ambazo watu wanazitoa kwamba alikuwa tayari pengine alishachukua hata kiasi kidogo cha pesa, ni ilikuwa bado kidogo tu angeondoka pale Yanga, lakini almanusura leo hii bado tunamuona yuko pale Yanga. Lakini ukiachia mbali Morrison, kwa sasa hivi ni Papy Tshishimbi, nadhani taarifa zake sasa zimekuwa gumzo mjini kwamba kuna uwezekano anaelekea Simba na mkataba wake ndio unaelekea mwishoni hivi tena. Kwa matatizo haya ambayo yanaonekana, ambayo bado hayajawa makubwa, lakini yapo na hatuwezi kuyakwepa, lazima tuyazungumze. Pengine Mungu anaweza kajalia yakakaa sawa ndani ya Yanga. Unadhani Tshishimbi anayo nafasi ya kwenda kuitumikia Yanga, ama kwa namna ya matatizo yanavyoendelea haya dhidi ya mdhamini wenu GSM, kuna uwezekano wa Tshishimbi kutua Simba pale?
Kuna kitu mimi najiuliza, au mimi kuna jambo ambalo linanitia nguvu. Unajua kusimamishwa kwa ligi, ligi ndio ilikuwa inafanya watu. Kwa hiyo tuna wakati mwingine inakuja ni watu wanaangalia tu jambo gani. Tshishimbi ni captain wa timu. Kipindi kile kama unakumbuka tunaelekea kwenye dabi, alizungumza nini? Watu wakamsema sana. Tayari kwenye dabi lazima tufungwe, lakini show alienda kuionyesha kwenye pichi. Kila mtu huyu ndio aliyesema yale kweli. Mpaka watu wenyewe wa Simba wakasema, Tshishimbi tumesikia kilio chako. Si nini? Mimi narudia kusema kama ni kweli wanafanya au niseme viongozi wetu kweli wanafanya baadhi wanafanya hivi, si vyema.
Baadhi tuseme.
Lakini kama ni kwenye maana ninayoifahamu mimi kwamba saizi tumekosa tu cha kuzungumzia kwa sababu ligi imesimama, Basi acha mambo ili picha liendelee.
Huwezi kusema tumekosa cha kuzungumzia ili tuendelee kupata msisimko wa soka, na wakati ushahidi upo na barua zipo zinaenea mitaani, wewe unasema kwamba unadhani ni maigizo.
Ndio maana nikasema hivyo. Yeye alichokisema kwamba yeye kashamaliza mkataba wake na Yanga, hajasaini mkataba mpya.
Na mkataba mpya kapewa, kwa mimi nilivyomsikia.
Hajasaini.
Na Simba pia wamempa mkataba.
Ni maana
Ana mikataba miwili ya Simba na Yanga. Anachokifanya anapitia tu.
Sasa hii mimi nimwachie Shishimbi mwenyewe. Kwa sababu mimi angalie, tulikuwaga na kina Diego pale Yanga, walitoka. Mwisho wa siku walishia wapi? Nani huyu ali nani Ajibu juzi tu kaondoka Yanga, alikuwa ni captain. Sasa hivi huko nasikia mara anapelekwa kikosi B. Hivi kweli kile kiwango, zile pasi zilizokuwa zinapigwa bila hata macho imeshamfikia mlengwa, zimeenda wapi? Lana zingine tunazitafuta wenyewe. Kwa hiyo mimi nachoomba, kama Shishimbi hajatimiziwa anachokitaka, atimiziwe. Mimi na imani Shishimbi anaipenda sana Yanga. Shishimbi anaipenda sana Yanga. Mimi nachoomba hawa viongozi wetu ambao kama kuna watu wanaleta na mikanganyiko kanganyiko kwamba GSM asichukue timu, waangalie GSM pia amechangia nini kipindi tukiwa wabovu, tukiwa na hali ngumu. Tulisajili wachezaji wetu akina nani sijui Sadney nani, wako wapi zile pesa zile? Hata hatuzikumbuki. Watu wamekuja, kumbe imekuja mizigo, wameondoka, mtu kajitokeza mwingine katuletea watu wa maana, afu kweli tuwaachie? Ni nafsi gani inayopenda mabaya? Naomba ili swala la GSM viongozi, mimi kama mimi na shabiki kaka, mimi naumia.
Inakuumiza sana kichwa, eh?
Wewe wenyewe mwenyewe mjui ni kwa nini sisi tunapata yani timbuli timbuli gani tunazozipata huko. Yani huko sisi sasa hivi, sasa mimi nitaongea nini? Ukizungumza hiki mtu ameshakwambia hey, fulani tayari mkataba hujasubiri. Sasa unamwambia nini? Sana sana unamwambia tu wewe ulikubali kuwa mke wangu tarehe 8, nilisema naoa na ukawa mke wangu, ukakubali kuolewa. Basi wewe ni mke wangu, basi kila mtu afate majukumu yake. Mama fata majukumu yako kunikaangia mchuzi, na mimi mambo ya wanaume achana na mambo ya wanaume. Basi unaangalia tu unaona unamwachaje. Ndio tunavyofanya. Lakini kwenye usiriazi tukijifungia ndani sisi, tukishakaa sasa ndani sisi, hapo ndo naanza kuwaza sasa, nasema sasa hapa vichwa vinauma, hatuelewi. Tatizo ni GSM, tatizo ni uongozi, hatuelewi. Tufanye nini? Tusubiri watakapotufafanulia wao.
Okay, labda swali la mwisho, kama ikitokea ndani ya uongozi, ikitokea, namaanisha uongozi kiujumla kuanzia chini mpaka juu, ikatokea kuna mtu yeyote yule labda ni mamluki, maana hivi vitu vipo, inaweza ikawa kwa Yanga, inaweza ikawa kwa Simba, inaweza ikawa kwenye timu yoyote ile, na hivi vitu vipo na vinatokea. Unashauri ikitokea alafu akabainika kiongozi wa namna hiyo, unashauri atolewe? Unashauri kitu gani kama mwanachama, lakini kama shabiki?
Mimi ninachokishauri hapa, kama kweli itatokea kuna mtu ambaye ni mamluki au kiongozi ambaye ndio anatukwamisha sisi Yanga, nikiwa kama shabiki wa Yanga na mwanachama, Mimi ninachokiomba mashabiki wenzangu, wanachama pamoja na viongozi au na watu wale ambao tunaitakia mema Yanga, basi tusisite kuchukua hatua stahiki ambazo zitatufanya sisi tuipate furaha. Mimi yangu ni haya tu, naomba tu yani tushikamane. Alafu kuna mtindo mtu hawa mashabiki wenzangu, unakuta mtu anazungumza pembeni, akienda akiitwa pale, haya bwana, elezea unahisi nini vipi, hazungumzi, ila mkishatoka pale ndo anaanza kukusumbua. Nasikia hivi na hivi hivi na hivi. Kama ikitokea fursa imeshabainika, basi tuungane, tuwe kitu kimoja, tuchukue maamuzi ambayo ni stahiki basi. Lakini hii ya kusema tunalalamika, ikifikia wakati wa vitendo watu tunarudi nyuma. Tunarudi nyuma kwa nini? Mimi kama shabiki, mimi ndio bosi wa Yanga. Simaanishi kwamba mimi Kigeregere ndio bosi wa Yanga. Shabiki wewe, shabiki wewe ndio bosi wa Yanga wewe. Wachezaji inafikia stage huwezi ukawalaumu. Kwa sababu gani? Wachezaji wale ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine, wanakuja pale, wewe bosi umewaajiri, unawaajiri kwa mkataba, lakini wewe shabiki unaishangilia Yanga, unaishangilia Yanga kwa mkataba. Wewe shabiki ndio bosi. Na ndio maana nahimiza watu wengine, mashabiki wengine, ifikie stage kila mwana Yanga aone umuhimu wa kuwa na kadi ya Yanga, ya kadi ya wanachama wa Yanga, ili yale madukuduku ambayo tunakuta tunazungumza pembeni kule, siku ya mkutano unapoitishwa upate nafasi ya kuingia kwenda kuyazungumza hayo madukuduku yako. Wewe mwana Yanga, wewe shabiki wa Lipuli, wewe shabiki sijui wa wapi, wewe ndiye bosi wa hiyo timu. Kwa hiyo kazi kwetu.